Nikukaribishe ambapo ni siku nyingine tena hii tunakutana hapa kupitia simulizi, na leo bado tupo na simulizi Bahati, bado tunaendelea na kwa wiki hii yote bado tutakuwa na simulizi ya Bahati. Yako mengi sana ambayo Bahati anatuambia, yako mengi sana ambayo tunajifunza kupitia Bahati. Mimi naitwa Witnes Kiwia, endelea kusikiliza 98.7 Banana FM kutokea Shanty Town, Moshi, Kilimanjaro. Tulipoishia kwa wiki iliyopita ni kwamba Bahati anasema yule dada amekuwa naye karibu, amekuwa rafiki yake sana, kitu ambacho hakutegemea kwamba atakuwa rafiki yake kwa urahisi namna ile. Lakini Bahati anakuambia yule binti anamwambia aende kanisani. Bahati anasema mimi sijai kwenda kanisani, mambo ya kanisani siyajui kabisa, yani najua kabisa mimi ni mlokole ndio, lakini niseme tu ni mlokole jina, siendagi kanisani, sifanyi chochote. Na Bahati anasema ni kutokana pia na malezi ambayo nimelelewa, kwa sababu nyumbani kwetu sio kwamba wale watu ambao ukienda usipoenda kanisani sijui utagombezwa, utaambiwa kwa uende kanisani na nini, sio mambo yake, yani sio hivyo nyumbani kwao. Kwa hiyo we ukienda sawa, usipoenda sawa. Lakini Bahati anasema mimi kiukweli nyumbani kwetu sisi sio watu wa kwenda kanisani hivyo. Anasema mamangu zamani alikuwa anaendaga sana, lakini sasa hivi anaenda mara moja moja, babangu mwenyewe anaenda mara moja moja hivyo. Watoto ndo kabisa hatuendi kabisa. Basi Bahati anasema ile dada aliniambia kwamba nifikirie, nikiamua kufungua moyo wangu basi ataambatana na mimi, tutaenda kanisani na nini hivyo. Bahati anasema nilimjibu tu nikiwa tayari nitakwambia, japo alinisisitiza sana, lakini nilimwambia kwa sasa mimi sipo tayari, yani sioni kama ni kitu ambacho ni cha muhimu, kwa sababu mimi sio kwamba simwamini Mungu, namuamini Mungu na ninamuomba, ni vile tu kanisani siendi, ila nasali, naomba, namuomba pia wakati mwingine anisaidie, lakini ni kanisani tu siendi. Na Bahati anasema nikawa sioni kama ni ajabu kwangu, nikawa naona kama yeye ndo ajabu, yeye ndo anayeshangaa kwamba mimi sijawahi kwenda kanisani, siendagi kanisani. Yeye ndo anayeshangaa mimi na miaka yangu yote hii 27. Bahati anasema kama kipindi kile nilikuwa kama sio miaka 27, 28, 26 ndo nilikuwa nayo. Lakini Bahati anasema ananishangaa mpaka nimefika umri huu eti sijai kwenda kanisani. Na Bahati anasema mimi sioni chochote cha ajabu, naona ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu sio maisha ambayo nimelelewa nayo kwamba ni lazima, no. Na pia sijazungukwa na marafiki wa design hiyo. Na Bahati anasema tulivyoenda Tabora, tulivyokuwa tunashinda Tabora, Jumapili walikuwa wanaenda kanisani na nini, lakini Bahati anasema mimi hawajawahi hata kuniuliza wala hawajawahi kunishangaa. Na Bahati anasema nadhani kwa sababu wao pia walikuwa wanaendaga KKT, labda walihisi labda mimi ni Roma au ni nini au ni dini nyingine tofauti, labda wenyewe walihisi hivyo, lakini mimi ni mlokole. Basi Bahati anasema siku ile ambayo tumeachana yule dada pale, tuliachana nini, akaniambia nifanye maamuzi na nini, japo Bahati anasema kiukweli sikuwa nimeridhia chochote kile kabisa. Sema sijui ni kwa sababu nilienda kulala usiku huo nikiwa na mawazo hayo au ni nini ambacho kilitokea, lakini Bahati anasema usiku ule ulikuwa ni mgumu sana kwangu. Yaani nililala nikiwa naweweseka mno, nikiwa nateseka sana, naweweseka sana, nikigeuka huku yani nimeteseka usiku mzima, naota mandoto ya ajabu, naota ndoto za ajabu. Bahati anasema kilichokuwa kinanishangaza nilikuwa naota ndoto kuhusiana na yale yale mambo ambayo yule dada alikuwa ananiambia, na kwenye ndoto naota kwamba mamangu ananiambia nisijaribu hicho kitu, nisikubali kwenda kanisani kwa sababu haina maana yoyote ya kwenda kanisani. Kwanza kinaniambia kwanza makanisa mengi, manabii wengi ni wa uongo, kwa hiyo hakuna haja ya wewe Bahati kwenda kanisani, sio lazima, usiende, usikubali kwenda kanisani. Sijui Bahati anasema naota vitu vya ajabu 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 ajabu. Alafu akawa ananiambia ukienda kanisani unaona wale ambao wamefungwa pale, wale ambao wamefungwa pale watatoroka, watatoroka Bahati, wataondoka. Namuuliza mama kina nani? Akaniambia wale pale waangalie, ukienda kanisani watatoroka, wataondoka. Bahati anasema nikishtuka, nikilala naota ndoto hiyo hiyo, nashtuka, nalala, Naota ndoto hiyo hiyo. Bahati anasema mpaka nikajiuliza hiki ni nini? Ni kitu gani hichi? Basi Bahati anasema kumbuka mimi na mama yangu hatuivani hivyo, lakini sio kwamba simpendi na nini. Hata kipindi kile ambacho tayari nitoka kule nilikuwa na mawasiliano naye vizuri na nini, kwa hiyo kuna vitu bado na ambavyo namwambia. Basi Bahati anasema siku hiyo asubuhi nilipoamka nikampigia sana sana simu mamangu, lakini Bahati anasema nilimpigia simu bila mafanikio, hakupokea simu, hakupatikana kabisa. Japo najua mamangu amenikasirikia, ameninunia na nini, lakini najua tu hawezi kuacha kupokea simu yangu. Nikihisi labda hajaamka huwa na mambo yake mengine na nini, kwa hiyo nitakuja kumtafuta baadaye. Nasema nikajiandaa nikaelekea kazini, na Bahati anasema nilipofika kazini kule, ile binti tushazoeana, kwa nikifika lazima nikamsalimie na nini, tupige story. Akaniambia, mbona unaonekana kama umechoka sana? Nikamwambia ya kweli, usiku nimeota ndoto moja hiyo imejirudia mara nyingi, imenisumbua sana. Akaniuliza ndoto gani? Bahati anasema sikuona haja ya kumficha, na mimi sikuona kama ni kitu cha ajabu. Niliona tu ni vile labda nililala nikiwaza kile kitu, kwa sababu tuliongea kwa muda mrefu mchana wa siku ile kile kitu. Kwa mimi Bahati anasema mimi nilihisi tu labda ni kwa sababu ni ujue kitu kikiwaza muda mrefu unaweza ukakiota na nini. Kwa Bahati anasema nilimhadisia ile binti kama ilivyokuwepo. Ile binti akaniambia ulikemea? Nikamwambia kukemea? Nikemeje yani? Akaniambia Bahati, hebu acha mambo yako. Uliniambia uende kanisani lakini kusali unasali. Hujakemea hiyo ndoto. Nikamwambia nikemee kwa sababu gani? Akaniambia Bahati, uhisi kama kuna ni kitu kibaya au chochote kibaya? Nikamwambia ni ndoto tu kama ndoto nyingine. Sasa kwa nini nihisi kama ni kitu kibaya? Akaniambia Bahati, hiyo ndoto unatakiwa kuikemea. Hiyo ni roho chafu inakuandama ili wewe usiende kabisa kanisani. Unatakiwa kukemea. Ndio maana ulikuwa unaota kila saa na Mungu anakuamsha, unalala tena, unaota, Mungu anakuamsha. Mungu alikuwa anakuamsha ili wewe utoke kwenye ile ndoto, ukemee. Ukilala tena ungetakiwa ukemee ili ulale, ungelala usingizi salama. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio Bahati. Kwa nini hujafanya hivyo? Na Bahati anasema kipindi hicho muda alikuwa anamuita mtumishi, mtumishi, kwa hiyo anaita hivyo mtumishi. Anambia ndio mtumishi, ungetakiwa ukemee na nini, utoe hilo ni roho chafu ambalo la kuandama wewe ili usikubali kwenda kanisani. Nikamwambia bana, usichukulie hii serious mtumishi, ni ndoto tu. Akaniambia hapana Bahati, vitu vingi, maono mengi mtu anakuja nayo kupitia ndoto. Unaweza ukahisi kama ni ndoto alafu ikatokea kwenye maisha ya uhalisia ikawa kweli. Kwa hiyo usipuuzie kile chochote ambacho unakiota, kiwe ni kibaya au ni kizuri, usipuuzie. Kwenye ndoto Mwenyezi Mungu anaweza akawa anakuonyesha vitu vingi sana mtumishi wangu. Kwa hiyo usio unapotezea ndoto. Na Bahati anasema ile mtumishi akaniambia kwamba yule dada ambaye sasa wamezoea kuitana mtumishi, akaniambia kwamba kama utakuwa unaota ndoto mbaya hivyo na hujui usali vipi, hujui uombe vipi, unaweza ukanipigia simu pia tukaomba pamoja, tukasali pamoja, nikakupa mwongozo pia wa kusali. Sawa Bahati, usipuuzie siku nyingine hivyo. Hata hivyo, kabla ya kulala leo inabidi ukemee hilo ni roho ambalo linaambatana na wewe. Bahati anasema nifanyeje tena, ndo nishakuwa na rafiki mtumishi. Kwa hiyo nikamwambia tu sawa mtumishi, usijali, mimi nitafanya hivyo, nitakisha leo naomba na nikiota pia nitafanya kama ulivyoniagiza, nitakupigia simu, sawa? Bahati anasema akanijibu sawa. Basi Bahati anasema nikaingia zangu kazini, mamangu alikuja kunitafuta baadaye. Na Bahati anasema siku sita kumuelezea, nikamuelezea pia, akaniambia kwani unataka kwenda kanisani? Kanisani kwani unataka kwenda kufanya nini? Nikamwambia tu kuna rafiki yangu alikuwa amenishauri kwenda kanisani. Akamwambia rafiki yako? Rafiki gani? Nikamwambia mama, ni rafiki yangu tu. Akaniambia sema ukweli. Nikamwambia mama, kweli ni rafiki yangu, ni mwanadada ambaye ni rafiki yangu, hatuna lingine la ziada. Akaniambia Bahati, ikiwezekana kaa mbali na huyo rafiki. Nikamwambia mama, nikae mbali? Akaniambia ndio Bahati, kaa mbali na huyo rafiki, sio rafiki mzuri.
Nikamwambia lakini hana kitu chochote kibaya ambacho amekionyesha kwangu. Na Bahati anasema ni vile tu siwezi kumwambia tu mamangu direct kwamba nampenda huyo msichana nataka kumuoa direct hivyo kwa heshima ile ya mzazi na nini, siwezi kumwambia kwa staili hiyo. Kwa hiyo Bahati anasema mimi nikamwambia tu ni rafiki yangu. Akaniambia nikae mbali naye. Nikamwambia kwa nini mama? Kwani kuna chochote kibaya? Akaniambia kwani wewe kanisani wewe toka umezaliwa ushawahi kwenda kanisani? Nikamwambia sijawahi kwenda. Akaniambia umeharibikiwa nini? Umepungukiwa nini? Nikamwambia hapana mama. Sasa kwa nini unashauriwa sasa hivi kwenda kanisani? Kwani kuna ulazima? Utaenda pale ambapo mwenyewe utataka, lakini sio kwa sababu mtu amekushauri. Bahati anasema sikutaka maongezi marefu na mama kwa nikamwambia tu sawa, sawa hivyo. Bahati anasema ile siku tena wakati nimeenda usiku muda wa kulala na nini, Bahati anasema niliomba kwa vile ambavyo ninavyoona mimi maombi yangu mimi kwa muda mfupi tu nikaomba nikalala hivyo. Na Bahati anasema kwa bahati kama niseme si mbaya au nzuri, ile ndoto ikaja tena. Lakini staili hii ikaja mamangu amekuwa mkali sana. Na ikaja pia wale watu ambao wamefungwa siwaoni kwa ukaribu pia kwa kama nilivyokuwa nawaona juu jana yake. Yaani nawaona kwa mbali, alafu mamangu mimi ananiambia nisiende, lakini nasikia zile sauti za wale watu wananiambia nenda. Huku mama ananiambia usisubutu kwenda kanisani, usianze kwenda kanisani, usitaki kabisa kuabudu miungu yoyote ile. Lakini kwa mbali nasikia sauti za wale watu wanatokea mbali, kama vile wako kwenye shimo, sijui kwenye wamefunikiwa kwenye dari, sijui kwenye nini. Lakini Bahati anasema nazisikia kwa mbali wale watu kule pembeni wananiambia nenda, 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 nenda. Lakini mama ananiambia nisiende. Bahati hakuna kwenda popote, hakuna kwenda kanisani. Bahati anasema nilishtuka usingizini. Nilivyoshtuka mapigo ya moyo yanaenda mbio, yani natoka jasho kama vile nilikuwa nakimbizwa, yani kama vile nilikuwa kweli kwenye hiyo situation ambayo nimeota. Basi Bahati anasema nilifanya kama vile yule dada alivyoniambia, nifanya kusali. Lakini Bahati anasema kwa bahati mbaya nilipitiwa na usingizi nikiwa nasali. Hata sijui nilipitiwa na usingizi. Lakini nilijikuta tu nilikaa nikaegemea kitanda, hivyo nikapitiwa na usingizi nikiwa nasali. Kwa hiyo sijui hata nilisali kwa muda gani. Nilikuja tu kushtuka tena baadaye nikiamshwa tena na ndoto hiyo hiyo. Bahati anasema muda huo ambao nimeamka tena ilikuwa ni saa 8 inaelekea saa 9. Nikasema nimpigie yule dada sasa hizi nitakuwa namsumbua, amechoka, amelala usiku huu, saa hizi ni usiku mnene sana, siwezi kumpigia. Basi Bahati anasema nikajitahidi, nikasema ngoja nisimame ni sali. Anasema na kile kitu kingine ananiambia usilale tu, saa hizi panakaribia kukucha na nini. Lakini Bahati anasema nikajitahidi, nikasimama nikaombaomba pale kidogo. Kweli Bahati anasema nikaomba nikarudi kulala. Nimerudi kulala, usingizi ukawa shida kupatikana hivyo na nini. Lakini Bahati anasema unajua mimi moyo wangu sioni kama ni kitu cha ajabu. Yule dada anavyoniambia nisali nifanye nini, yeye ndo ananifanya mimi nione kama kile ni kitu cha ajabu. Lakini mimi naona it's okay. Yaani hakuna uajabu wowote. Basi Bahati anasema kweli japo nilipata usingizi kwa shida, lakini nilifanikiwa kuwaza tena ile ndoto. Na Bahati anasema nilivyoota nikamuota na huyu dada ambaye huyu rafiki yangu sasa. Anasema nikaota kwamba anagombana na mamangu kwa sauti ya juu sana. Yaani kama wanabishana sana, wanagombana. Anamuuliza ni kitu gani ambacho kinamfanya yeye anikataze mimi kwenda kanisani, huku mamangu yani sema umegombana kwa muda mrefu sana. Basi Bahati anasema nikajikuta nimeshtuka usingizini, nimeshtuka na kuangalia saa, kweli muda ulikuwa umeenda, ilikuwa ni saa 12 kasoro, muda kabisa wa kujiandaa kwenda kazini ukawa umeshafika. Kwa hiyo Bahati anasema na mimi niliamka, lakini nilivyoamka nikasema ngoja nimpigie yule mtumishi, yule dada sasa. Basi Bahati anasema nilivyompigia tu hakuchukua muda, yani alipokea muda huo, akaniambia Bahati vipi umeamka? Nikamwambia ndio, umeamka salama nini na nini. Akaniuliza zile ndoto hazijakujia tena? Nikamwambia hazijaacha kunijia japo kuna utofauti kidogo.
Hazijawa sawasawa na ile iliyopita, lakini nadhani zote zina mantiki ile ile. Basi Bahati anasema, nikamwambia pia nilitaka kukutafuta usiku saa 8 ndio saa 9 nitaka kukutafuta, lakini niliona nitakusumbua, labda utakuwa umelala bado, hata saa hizi nimekupigia tu nikibahatisha nilijua bado umelala. Akaniambia no Bahati, mimi hata ungenipigia hiyo usiku ingekuwa ni sawa tu, hakuna shida, kwa sababu mimi saa 9 huwa niko macho. Nikamwambia saa 9 uko macho unafanyaje? Akaniambia kwamba saa 9 mimi huwa niko macho, huwa naomba kuanzia saa 9 mpaka saa 10. Kwa hiyo hata ungenipigia tu ungenipata, ningekuwa macho. Nikamwambia usiku una sali saa 9? Akaniambia ndio. Nikamwambia unajua Bahati, saa 9 ni muda mzuri sana wa kuomba. Saa 9 ni muda mzuri sana wa kuwasiliana na Mungu, muda ambao umekuwa umetulia, hauna mambo mengi. Kwa hiyo mara nyingi hata Mungu akikuamsha saa 9 huwa ana kusudi lake, anakuamsha ili uweze kupata kusali, kuzungumza naye, kuongea naye. Kwa hiyo muda ule ungenipigia mimi pia tungeipata nafasi ya kusali pamoja, ya kuomba pamoja. Bahati anasema mimi nikamwambia tu sikuwaza kama unaweza ukawa macho, lakini ni jambo zuri, kumbe ulikuwa macho unasali. Nikamwambia tu hata hivyo nimeshtuka tena saa hizi asubuhi nimeota ndoto hiyo hiyo, kwa hiyo ndio maana nimekupigia simu. Akaniambia Bahati, hujafanya kwanza maamuzi ya kwenda kanisani kuridhika kwanza kwenda ibadani? Nikamwambia tunaweza tukaenda, nitakwambia lini tutaanza kwenda. Akaniambia okay, basi kwa asubuhi hii tusali na tukemee hilo jambo lisitokee tena. Basi anasema aliniambia tu funga macho, weka simu yako loudspeaker, tuombe kwa pamoja. Bahati anasema alivyosema vile nilijua labda ataomba, labda itakuwa dakika 5, 3, 7 hivyo. Lakini Bahati anasema tuliomba, tukaomba, alisali, akasali yule dada, akasali. Bahati anasema alisali muda mrefu kama dakika 15 20 hivi. Lakini Bahati anasema wakati ule alipokuwa anasali kuna namna kama nilikuwa najisikia, lakini kwa mbali sana, ni sikufikiria mantiki hiyo. Nilisikia kama kichwa kinavuta kwa mbali. Lakini Bahati anasema kwa bahati nzuri wakati ule nimeanza kujisikia hivyo, ndio muda ambapo alikuwa amemalizia kusali, akaniambia sasa hivi muda umeenda, fanya tujiandae twende kazini, lakini nakuomba ufanye maamuzi ukubali kwenda kanisani. Itakuwaje? Bahati atakubali kwenda kanisani? Kwa nini Bahati anasema jisikia hali hiyo? Kuna nini? Kwa nini anaota ndoto za design hiyo? Je, Bahati akienda kanisani maisha yake yanaweza kubadilika? Inaweza ikamsaidia kitu kutoka kwenye hali hiyo au kutoka kwenye hayo maagano mama yake, au vipi? Kipi ambacho kitakuwepo? Mimi naitwa Madam T, nikutakie jioni njema. Kesho na yenyewe ni siku, tutaendelea kusonga mbele.
Pasua, Njoro, Majengo mpaka Rau. M. Chapa kazi, kula raha. Chapa kazi, kula raha.